Us pray.
Na tuombe.
Our dear loving Father, in the mighty name of Jesus,
Bwana wetu mkuu, katika jina kuu la Yesu,
you are the mighty God of Israel.
wewe ndiwe Mungu mkuu wa Israeli,
You who is enthroned between the two cherubim of glory,
wewe ambaye umeenzika kati ya makerubi mawili wenye utukufu,
even in this place, in this sanctuary,
hata mahali hapa katika hekalu hili,
you are tabernacle, Jehovah, at this hour.
wewe umeenzika katika saa hii.
Look, Jehovah, we are before you, my Father.
Tazama Yehova, tuko mbele zako,
And Jehovah, we come before thee,
na Yehova tuaje mbele zako
even with a lot of thanksgiving in our hearts,
tukiwa na shukrani tele mioyoni mwetu,
appreciating so much for the gift of life.
tukishukuru sana kwa kipawa cha uzima.
You have given us good health today that we have found in your sanctuary,
Umetupa afya njema leo hii kwamba tumepatikana katika hekalu lako ili tuje mbele zako
that we may come before thee to seek you and to inquire from you, Jehovah.
kukutafuta wewe na kuuliza kutoka kwako Yehova.
So mighty Father, we really humble before thee.
Kwa hivyo Baba mkuu, twanyenyekea sana mbele zako, tunatiisha maisha yetu kwako Yesu,
We submit our lives to you, Jesus, because you alone you are worthy, you alone you are mighty, you alone you are powerful God, you alone you are Lord and our Savior.
maana wewe pekee unastahili, wewe pekee ndiwe mkuu, wewe pekee ndiwe Mungu mwenye uweza, wewe pekee ndiwe Bwana wetu na Mwokozi wetu.
Father, this morning, look, we are Jehovah, my Father, in this place,
Baba, asubuhi ya leo, Baba Yehova, tuko mahali hapa
ready, my Father, to receive from you
tukiwa tayari kusikiza kutoka kwako
this holy word, which is the food of our souls.
neno lako takatifu ambacho ni chakula cha nafsi zetu.
How I ask you, my Father, even as we sit under this teaching,
Jinsi gani na kuomba Yehova, hata tunapoketi chini ya haya mafunzo,
may you be Jehovah exalted, Jehovah.
Yehova ukapate kukwezwa,
May you increase in this place as I choose to decrease, my Father, and speak to our hearts, my Lord, in the mighty name of Jesus.
ukazidike mahali hapa ninapochagua kupungua, na ukanene na mioyo yetu Bwana wangu, kwa jina kuu la Yesu, amen.
Amen. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
As we take our seats
Tunapochukua viti vyetu
to have a very short time for a Bible study
kuwa na muda mfupi kwa ajili ya mafunzo ya Biblia katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. And I will ask every one of us, even those who are outside,
Na ningeomba kila mmoja wetu, hata wale walioko nje,
to come now inside that we may now go and be able to study the Word of God.
wapate kuingia ili kwamba tukaweze kujifunza neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni sana walioko nje katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Please make it still sharp, please. Straight. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have been going through the Bible study,
Tumekuwa tukipitia mafunzo ya Biblia
and it has been about more than 2 months,
na imekuwa zaidi ya miezi 2
and we have been studying the Word of the Lord.
tumekuwa tukijifunza neno la Mungu,
And you can bear with me
na unaweza kukubali pamoja nami
that the Lord is helping us on this journey
kwamba Bwana anatusaidia katika safari hii
to be able to understand the Word of the Lord,
kuweza kulifahamu neno la Mungu.
so that when we get to understand this Word of the Lord,
Tunapopata kulifahamu hili neno la Mungu,
we can be better equipped in the ways of the Lord.
tutahifadhika vyema katika njia za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And we know that we began this Bible study with the topic of the new creation.
Na mwajua tulianza haya mafunzo ya Biblia na mada uumbaji mpya ama kiumbe kipya,
And we've been walking through.
na tumekuwa tukienda kote kote,
We have made some strides.
tumefanya hatua.
Hallelujah.
Haleluya.
And the last time we met,
Na mara ya mwisho tulipokutana
we were still speaking about the entry points of sin in our bodies,
tulikuwa tunazungumza kuhusu viingilio vya dhambi katika miili yetu,
or either in our hearts or either in our soul.
aidha katika mioyo yetu au katika nafsi zetu,
And we looked at some points here,
na tukaangalia hoja kadhaa hapa.
one of them being unconfessed sin and habitual sin.
Mojawapo ikawa dhambi za kutokiri Dhambi za kujirudia rudia.
And the second one we saw at unforgiveness and bitterness,
Ya pili tuliyoiangalia ilikuwa ni kutosamehe na uchungu,
and its dangers of unforgiveness and bitterness,
na tukaangalia hatari za kutosamehe na uchungu
and how it can be a media of entry of sin into your soul.
na jinsi inaweza fanyika njia ya kuingia dhambi katika nafsi yako.
The third one, we looked at occult and false religion.
Ya tatu tuliyoangalia ni dini potovu.
Hallelujah.
Haleluya.
So today, I still have only two or three that I like to mention.
Kwa hivyo leo
Then I go straight now to the newness or the new creation or being born again or regeneration.
bado nina hoja mbili kadhaa ambazo tutazungumzia, kisha tukaweze kuingilia katika uumbaji upya au kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya.
I've said that the third one was occult and false religion.
Ile ya tatu nilitaja ilikuwa ni dini potovu.
When you dwell in it, you now invite sin will get into you because of falsehood.
Unapoikaribisha dhambi itaingia ndani mwako kwa sababu ya udanganyifu.
Because you will dwell into falsehood, you will not know the truth of God.
Kwa sababu utakaa katika udanganyifu, hutatambua ukweli wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And yet the word of the Lord is truth.
Ili hali neno la Mungu ndiyo ukweli,
Christ Jesus being the truth,
Kristo Yesu akiwa ndiye ukweli,
who is the way, the truth, and the life.
ambaye ndiye njia, kweli na uzima.
Once you get the truth of God,
Punde tu umepata ukweli wa Mungu,
you will be saved and you'll be able to know that you are now headed to the direction in the kingdom of God.
utaokolewa na utaweza kujua kwamba uko katika njia sawa ielekeao katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the fifth one, I think,
Ya tano na kisia
that we are going to look at very quickly
ambayo tutaitazama kwa haraka,
that can bring sin into your soul or in your spirit.
ambayo yaweza kuleta dhambi katika nafsi yako ama katika moyo wako,
It is called wrong association.
ni kujihusisha mahali pasipofaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Wrong association.
Kukaa katika vikundi visivyofaa.
When you are in wrong association,
Unapokuwa katika vikundi visivyofaa,
you will find out that sin will enter into you
utatambua kwamba dhambi itaingia ndani mwako
within that wrong association,
katika hicho kikundi kisichofaa,
and you will be able to invite problem, you will be able to invite sin in you.
na utakaribisha dhambi ndani mwako.
Let us look from the book of Psalms.
Wacha tukaangalie kitabu cha Zaburi.
What does Psalm says about wrong association?
Je, Zaburi yasemaje kuhusiana na makundi yasiyofaa?
The book of Psalms chapter 1,
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
verses 1. We like to look at what the Bible says.
Tungependa kuangalia kile ambacho Biblia inasema.
Let us all go to the book of Psalms
Sote tuende katika kitabu cha Zaburi sura ya kwanza.
chapter 1. We are studying this word,
Tunajifunza hili neno.
and we shall be able to know how wrong association brings sin in us.
Tutaweza kutambua jinsi ambavyo makundi maovu yanaleta dhambi ndani mwetu.
And if you're there, you can just say amen so that I can be able to know we are together.
Ikiwa umefika hapo sema amen ili nijue ikiwa tuko pamoja.
Hallelujah. Are we together?
Je, tuko pamoja?
This is an interactive class.
Hili ni darasa ambalo tunajadiliana moja kwa moja.
I would like one of us to read Psalms chapter 1, verses 1.
Ningependa mmoja wetu akaweze kusoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
I will not be reading everything. I want us to read. I want us also to be involved.
Nataka hata nasi tukahusike.
If you have another microphone, we can just give someone who is ready to read. Hallelujah. Give it to, give it to, give it to. Hallelujah. Give it to Mama Ryan to read. Tabitha.
The book of Psalms chapter 1 verses 1.
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
I mean, I'm going to read the book of Psalms chapter 1 verse 1. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers. Chapter 2. But whose delight in, sorry, but those delight in the law of the Lord, and whose meditate on his law day and night. Chapter 3. That person is like a tree planted by streams of water, which yield its fruits in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do prosper.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Nasoma kwa Kiswahili.
Hallelujah. Thank you very much.
Asante sana.
You have heard that blessed is the one who does not walk in step with the wicked,
Mmesikia neno la Bwana linasema kwamba heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu,
or stand in the way that sinners take,
wala hasimami katika njia ya wenye dhambi,
or sit in the company of mockers.
au kuketi katika baraza la wenye mizaha.
You can look at those three aspects
Waweza kutazama hivyo vipengele vitatu
which forms our subtopic today of wrong association.
ambavyo vinatengeza mada yetu ndogo ya leo, makundi maovu.
That if you associate
Ikiwa utajihusisha
in walking in step with the wicked people,
ukitembea pamoja na shauri la watu waovu, haleluya,
hallelujah, it is a wrong association
ni kundi la watu waovu,
that you will be wicked, you will walk in wickedness, and you'll never know goodness.
utakuwa muovu, utatembea kwa uovu na bado hutajua kilicho sawa.
And as you walk in wickedness, in that walk,
Unapotembea katika uovu, haleluya,
hallelujah, you will never know the truth.
hutajua ukweli,
You will never come closer to the truth.
hutakaribia ukweli,
Because your company or the people you're walking in step with,
kwa sababu lile shauri ambalo unatembea nalo,
meaning you are agreeing, walking together with them
kumaanisha kwamba unakubaliana kutembea pamoja nao
in their talk, in their behavior,
katika mazungumzo yao na hata tabia zao.
it is always wicked.
Zote ni maovu, yote ni maovu.
Always wicked. So in your association with the wicked people,
Wewe katika kushauriana na watu waovu
you become blended in sin.
unafanyika mmoja katika hiyo dhambi,
Umeingia ndani pamoja na wao katika dhambi.
umeingia ndani pamoja nao katika dhambi.
If they are gossiping,
Ikiwa wao wanasengenya,
you are gossiping together with them.
pia nao unasengenya pamoja nao.
Hallelujah.
Haleluya.
If they are involved in immorality,
Ikiwa wanajihusisha katika usherati,
you are immoral together with them.
pia nao unafanyika msherati pamoja nao.
If you are involved in mocking the Lord,
Ikiwa utaingia katika kumdhihaki Bwana,
or they are involved in mocking the Lord,
wao wanajihusisha katika kumdhihaki Bwana katika shauri hilo,
in that association, you are also involved in mocking the Lord.
pia nawe unahusika katika kumdhihaki Bwana.
So you can see how wrong association can bring sin.
Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo shauri ambalo ni ovu linaweza kuleta dhambi.
Standing in the way that sinners take,
Ukisimama katika njia ya wenye dhambi,
that when sinners take this stand, walking in this, be able to stand on this other path,
ikiwa wenye dhambi watasimama katika njia hii,
you are also there standing in that path.
pia nawe uko pale umesimama katika hiyo njia.
You are associated, you have been associated with sinners.
Sasa wewe umeshirikishwa na wenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Sitting in company of mockers.
Ukiketi katika baraza la wenye mizaha,
You are sitting, you are conspiring about somebody, you are talking about somebody, you are mocking about somebody, you are gossiping about somebody, you are in that association.
mnadhihaki mtu, mnazungumza kuhusu mtu, uko katika huo uhusiano.
Hallelujah. And by so doing, you are inviting evil sin in you.
Haleluya. Na kwa kufanya hivyo unakaribisha uovu ndani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible is saying that blessed is he who does not walk In step with the wicked people.
Biblia inasema heri mtu yule Ambaye haendi katika shauri la watu waovu,
Because the Lord hates wickedness.
maana Bwana anachukia waovu,
Even the death of the wicked.
hata waovu wenye,
Even the death of the wicked.
hata kifo cha waovu.
The Lord does not please, He is not pleased with the dead, with that kind of death.
Bwana hafurahishwi na kifo cha namna hiyo.
So you cannot associate yourself with the wicked people.
Huwezi kujihusisha na watu waovu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be able to stand in the way that sinners take,
Huwezi kusimama katika njia ya wenye dhambi
or sit in the company of mockers.
au keti katika baraza la wenye mizaha.
Let us go very fast in the book of 1 Corinthians chapter 15, verse 33.
Twende kwa haraka kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33.
As I still emphasize on the point of wrong association,
Nikiwa bado nasisitiza hiyo hoja ya shauri la waovu.
1 Corinthians chapter 15, verses 33.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33.
Hallelujah.
Haleluya.
What does the Bible says?
Je, Biblia inasemaje?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Somebody also to read that.
Mtu mwingine pia atusomee hilo.
First Corinthians 15:33.
Mtu mwingine atusomee Wakorintho wa kwanza 15:33.
You give it to Pastor Nganga also, the same family,
Mchungaji Ng'ang'a ambaye pia ni wa familia hiyo hiyo
to read for us 1 Corinthians
atusomee Wakorintho wa kwanza 15:33.
15:33.
Hallelujah.
Amen.
1 Corinthians 15:33. The word of the Lord says, "Do not be misled, but bad company corrupt and character. Come back to your senses as you ought and stop sinning, for there are some who are ignorant of God. I say this to your shame."
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is another thing now is coming out about wrong association.
Kuna jambo ambalo linajitokeza kuhusu ushirika mbaya, na anasema
And it's saying that do not be misled.
msidanganyike,
Bad company corrupts good character.
ushirika wa watu wabaya huharibu tabia njema.
Hallelujah.
Haleluya.
If you associate yourself with bad company,
Ikiwa utashiriki katika ushirika mbaya,
definitely you will be misled.
moja kwa moja utapotoshwa.
Meaning, as a Christian,
Kumaanisha kama Mkristo
you have to associate yourself with good company,
unapaswa kujihusisha katika makundi mazuri.
or you have to walk together with the people walking in the same direction.
Imekupasa utembee na watu ambao wanakwenda katika njia moja,
Those who speaks about the Lord, those who work for the Lord,
wale ambao wananena kuhusu Bwana, wanaomtendea Bwana kazi, kumaanisha wale ambao wameokoka vizuri.
meaning those who are born again, properly born again. When you walk with them,
Unapokwenda pamoja nao hutapotoshwa.
you will not be misled. So the Bible is warning us about wrong association,
Biblia inatuonya kuhusu makundi maovu.
that we should not be in company with the people who will corrupt the good morals.
Usiwe katika shauri la watu ambao watapotosha tabia yako nzuri,
Because bad company, it will indeed corrupt good character.
kwa sababu ushirika wa watu wabaya utaharibu tabia nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
That is wrong association.
Hayo ni makundi maovu,
Meaning you should be separate from them.
kumaanisha kwamba amekupasa ujitenge nao,
You separate from the people who are not of good character.
ujitenge na watu ambao sio wa tabia njema.
You cannot walk with a drunkard and expect to be holy.
Huwezi kutembea na mlevi na ujitarajia kuwa mtu mtakatifu.
You cannot walk with a prostitute and expect to be holy.
Huwezi tembea na kahaba na uwe mtakatifu.
Indeed, he will or she will mislead you.
Yeye atakupotosha.
Hallelujah.
Haleluya.
We have this, the other part, which is the sixth part.
Tunayo sehemu nyingine ambayo ni ya sita.
Another part that the fifth was wrong association. The next is ignorance of the scripture
Nyingine ni kupuuza maandiko
or stroke lack of prayer.
au kukosa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Ignorance of the scripture
Kupuuza maandiko,
A lack of spiritual discipline leaves a soul unreliable,
kukosa nidhamu ya kiroho husababisha nafsi isiwe ya kutegemewa,
unwanted from spiritual attack.
ambayo inashambuliwa kiroho.
Unholding, there is no that protection from spiritual attack.
Hujalindwa kutokana na mashambulizi ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Because individual has neglected to learn God's revealed will.
Kwa sababu huyo mtu amekataa kujifunza njia zilizofunuliwa na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Meaning lack of knowledge leads to destruction.
Kukosa maarifa inaleta maangamizo.
We are looking at the ignorance of the scripture.
Tunatazama kupuuza maandiko,
Meaning when you are not reading the scriptures,
kumaanisha ikiwa wewe husomi maandiko,
you are not reading the word of God,
wewe hulisomi neno la Mungu,
indeed you lack knowledge of God.
utakosa maarifa ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. That's why the Bible says, I think in the book of Hosea chapter I think 4 verse 6,
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 4:6
that my people perish
kwamba watu wangu huangamia
because of lack of knowledge of God.
kwa sababu ya kukosa maarifa ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not the earthly knowledge.
Siyo maarifa ya hapa duniani,
It is the knowledge of the word of God.
ni maarifa ya neno la Mungu.
That's why when you lack the knowledge of God,
Ndio maana unapokosa maarifa ya Mungu, watu wanaangamia.
people perish. You do perish.
Unaangamia,
You will be attacked. You will be vulnerable to attack.
utakuwa mwepesi wa kushambuliwa.
Hallelujah. Because you are not strong in the spirit, you are not strong in the word, you will be easily attacked.
Maana wewe hauna nguvu katika roho, huna nguvu katika neno, utashambuliwa.
That is lack of or ignorance of the scripture.
Hiyo ni kupuuza maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you have just hardened your heart.
Labda wewe umefanya moyo wako tu kuwa mgumu.
Ignorance linked to hardened heart.
Kupuuza inasababisha moyo ulio mgumu.
No. Ignorance linked to hardened heart.
Kupuuza husababisha moyo kuwa mgumu.
Is it like that? Hallelujah. Kupuuza ambayo imeunganishwa na moyo ambao ni mgumu. I think it should be like that. Hallelujah.
Kupuuza ambako kumeunganishwa na moyo mgumu.
That ignorance linked to hardened heart
Kupuuza ambako kumeunganishwa na moyo mgumu
and a darkened understanding,
na kuelewa kugumu
it alienates people from the life of God.
inatoa watu katika maisha ya Mungu
Hallelujah. And leads to sinful living.
na inaelekeza mtu kwa maisha ya dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. That's the point from that ignorance of the scripture. I'm just emphasizing that point of ignorance of the scripture of the Lord.
Ninasisitiza hiyo hoja ya kupuuza maandiko ya Bwana.
Or some might just even just suppress the truth.
Wengine wanapuuza tu ule ukweli, wanaufinyilia ukweli,
Wanafinyilia tu ukweli ya Mungu.
wanaufinyilia ukweli wa Mungu, ukweli wa neno la Mungu.
Ukweli ya neno la Mungu. They know the ukweli ya neno la Mungu, but they suppress the truth of God.
Wanajua ukweli wa neno la Mungu, lakini wanafinyilia ule ukweli wa neno la Mungu.
And you find them defending other things apart from the word of God.
Unapata wanatetea mambo mengine ambayo ni kando ya neno la Mungu.
That is suppressing the truth of the Lord.
Huo ni kufinyilia ukweli wa Mungu, kumaanisha kwamba wewe unapuuza maandiko.
Meaning you are ignorant of the scriptures. Hallelujah. And that's when sin enters you.
Haleluya. Hapo ndipo sasa dhambi inaingia ndani mwako,
You become hardened in your heart. You don't even hear the Lord.
unafanyika kuwa wa moyo mgumu, hata humsikizi Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. If you read in the book of Romans, I think that is Romans chapter 1,
Haleluya. Ukisoma kitabu cha Warumi, Warumi sura ya kwanza,
you'll find those who suppress the truth of God.
utawapata wale ambao wanafinyilia ukweli wa Mungu.
And I may even just maybe paraphrase very fast.
Nitanukuu tu kwa haraka.
That individuals suppress the truth, leading to God to hand you over to depravity and sin. Hallelujah. You can just translate it directly as I'm saying. Individuals suppress truth, leading God to hand them over to depravity.
Kwamba unafinyilia ukweli ambayo inasababisha Mungu akuweke katika athari
And sin, in depravity and sin.
na dhambi, katika ukiwa na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Those people, if you read in the book of Romans, those people who suppress the truth of the word of God,
Ukisoma katika kitabu cha Warumi, wale watu ambao wanafinyilia kweli wa neno la Mungu,
that although they know the truth of the word of God,
kwamba ingawa wanajua ukweli wa neno la Mungu,
they suppress that truth.
wanafinyilia hiyo kweli.
So the Bible says that the Lord or God handed them over to their depravity and of their sinful ways.
Hivyo Biblia inasema Bwana akawapeana ili wakaweze kutawaliwa na dhambi zao wenyewe.
Hallelujah. That's why now we find God addressing the homosexuals
Haleluya. Ndio sasa Bwana ananena kuhusu mashoga katika andiko hilo,
in that particular scripture. He is addressing the lesbians in that particular scripture, that they knew the truth.
anazungumzia walawiti katika andiko hilo kwamba wanajua ukweli, walijua ukweli,
They knew the truth, but they suppressed the truth of the word of God.
lakini wanafinyilia kweli ya neno la Mungu.
So the Lord gave them over to burn in their fleshly nature,
Bwana akawapeana ili wakaweze kuungua katika tamaa za miili yao, watumie njia zao za kawaida, mume kwa mume,
to use the unnatural way, male to male, male to male and female to female.
mme kwa mume na mke kwa mke.
Suppressing, they have suppressed the truth.
Wamefinyilia ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Even they are homosexual around, the lesbian around, they know the truth, but they just suppress the truth.
Hata mashoga na walawiti wanajua ukweli, lakini wanaufinyilia.
They are trying very much, very, very hard to remove some scriptures, in the Bible that might favor them, to remove it so that it cannot attack them.
Wanaondoa maandiko kadhaa katika Biblia ili kwamba isije ikawashambulia.
Hallelujah. And I say that it is their right, it's their constitutional right.
Wanasema ni haki yao kikatiba.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's how sin enters you.
Na hivyo ndivyo dhambi inaingia ndani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Another point, which is the seventh, I think,
Hoja nyingine ambayo ni ya saba,
that is media and entertainment.
ambayo ni vyombo vya habari ambavyo vinatumbuiza,
Hallelujah. Media stroke entertainment.
vyombo vya habari na vitimbi.
You write this point, that consuming content that glorifies violence,
Andika hivi: kuweza kuchukua vile vitu ambavyo vinatukuza maovu au fujo,
immorality,
usherati
or occult. Occult.
au dini potovu,
Au dini potofu. Occult, yes. Hallelujah. Consuming those content.
kutumia vitu kama hivyo.
Because I know you will consume those content in social media, you will consume that content in your Facebook, in your phone, this smartphone of today. You will consume them.
Utavipata na kutumia katika mtandao ya kijamii, kwenye Facebook, kwa kutazama video,
Or watching the video, using maybe this television.
labda kwa kutumia runinga kama ile.
The content that you consume as a Christian on this one,
Kunavyo vitu ambavyo unapotazama kama Mkristo
which indeed will invite sin in your life.
ambavyo kwa hakika vitakaribisha dhambi katika maisha yako,
And he said that when you consume violence,
kwamba unapoingiza fujo katika moyo wako.
in other words, ati hapo uko na watch ile film ya Commando ama hiyo ya Chuck Norris, si mnajua hiyo?
Kwa maneno mengine,
Eh? It is speaking about violence.
inanena kuhusu fujo au vita.
So when you keep on watching and liking it, watching every time,
Kila mara unapoendelea kutazama na kuipenda,
it is the only content you are consuming in your soul.
hiyo ndiyo kitu ya pekee ambayo unaingiza katika nafsi yako.
Sin will definitely enter into you.
Moja kwa moja dhambi itaingia ndani mwako.
Because the only thing that you need to consume,
Kila kitu ambacho unapaswa kuingiza katika akili yako, jinsi nilivyosema, kwa nafsi yako,
as I said, to your soul, it is the word of God.
ni neno la Mungu.
The only thing you need to consume with your soul is the word of God.
Neno la pekee ambalo unahitaji kuingiza katika moyo wako ni neno la Mungu,
So that you can be able to grow and mature.
ili upate kukua na kukomaa.
And one time I said that when the baby is not receiving balanced diet,
Na wakati mmoja nikasema, ikiwa mtoto hapati lishe bora,
definitely he will be malnourished.
atadhoofika,
Atadhoofika kiafya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hiyo atapata kile inaitwa kwashiorkor, ingine ndio marasmus.
Anaweza kupata kwashiorkor au marasmus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If the baby keep on consuming, tulikuwa tunasoma, I think it was in class 3, that tunakula ugali na kabichi nyeupe, si ndio? Mtoto anafanya nini?
Atashikwa na kwashiorkor.
Atashikwa na kwashiorkor, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
So you are just consuming one type of food.
Wewe unakula tu lishe ya aina moja,
So you will be malnourished.
utadhoofika kiafya,
You will see some changes in your hair.
utaona mabadiliko katika nywele zako.
You will start seeing the baby now, the belly start protruding.
Sasa utapata tumbo yako imeanza kufura.
Hallelujah.
Haleluya.
Miguu inaanza kufura.
Miguu inaanza kufura.
It is malnourished.
Sasa umedhoofika kiafya.
Hallelujah.
Haleluya.
So as a Christian, when you keep on consuming things in the media,
Kwa hivyo kama Mkristo, ukiendelea kula vitu katika mtandao, fujo katika mtandao,
violence in the media, immorality in the media,
usherati katika vyombo vya habari, haleluya,
hallelujah, you will be malnourished spiritually.
utadhoofika kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that is the sin that now will sit there. It will not allow you to consume the content of God or the content of the word of God.
Hiyo ni dhambi ambayo itakaa ndani mwako na haitakuruhusu kuweza kulikula neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. You consume violence, as I've just said as an example.
Unatumia fujo kama vile nimesema kwa mfano,
You are always watching some series.
kila mara unatazama filamu fulani,
Tuko nakaa nawe kanisani lakini unakumbuka series ya sijui, let's say in Citizen, ati series hiyo series ya Citizen imetoka ile ya upendo, ile love ile.
Vile vipindi vya upendo katika runinga
Yaani akili yako sema ni hey, time nakuanga saa 2 hapo, saa 2 nakimbilia.
Sasa inakwambia ni saa 2, ni saa 2, unakimbilia.
Hatutaki kupoteza hiyo flow vile inaenda.
Hutaki kupoteza ule mtiririko vile unaenda.
And it's talking about love.
Na inanena kuhusu upendo.
That is not love.
Huo sio upendo, ni tamaa mbaya, ni usherati.
It's just lust. It's just immorality. You are running to it and you're going to consume it.
Unakimbia huko ili ukaitumie.
How I wish you run and go and consume the content in the Bible.
Laiti gani ungekuwa unakimbilia kwenda kuitumia neno katika Biblia.
Rather than telling me, you are telling your friend, maybe your friends here, kuna hiyo series, unajua hiyo ya, I remember when I was not born again. Let me just take that example.
Wacha nichukue ule mfano kabla sijaokoka.
We used to have this soap opera that ilikuwa inaitwa ati Storm Over Paradise. Nani aliona hiyo? Ati Pastor Jose. Alikuwa anajua hiyo. That one is, it was way back in 208 there, 209 there, ilikuwa imepamba moto kabisa.
Ilikuwa imepamba moto huko nyumaye mwaka wa 2008 na 9 huko.
So you are in class, unasoma unasoma, lakini unangoja ikifika saa 2,
Ulikuwa darasani unasoma, lakini ikifika tu saa 2
masomo kando, unaenda kuanza kuwatch hiyo soap opera.
masomo kando, unaanza kutazama hicho kipindi
Hakika inaongelea kuhusu mapenzi.
kwamba inaongelea kuhusu mapenzi.
You are consuming those content.
Unatumia hivyo vitu,
You will find out when you continue consuming that content,
utapata kwamba ukiendelea kutumia hivyo vitu
you become addictive.
utakuwa mraibu.
Mraibu kama anakula chang'aa.
Utakula mraibu kama mwenye anakula chang'aa.
Unataka tu kuwatch. What is the next series? What is the next episode?
Je, kipindi kinachofuata ni kipi? Kinachofuata ni kipi?
Hallelujah.
Haleluya.
Akimaliza hiyo anangojea sasa ingine inaitwa sasa iko sasa inakuja kwenye display sasa the next one itakuwa ni hii. Itakuwa very powerful vile wameiweka pale kwa advert.
Wameweka pale kwa tangazo kwamba kipindi ambacho kitafuata kitakuwa kizuri sana.
Your heart really longs for it.
Na wewe sasa moyo wako unatamani sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Consuming those content.
Kutumia hivyo vitu
It indeed invites sin.
kwa hakika inakaribisha dhambi.
Hata mwingine hapa si unajua sasa tuko kwa hii World Cup.
Hivi sasa tuko katika mipira ya kombe la dunia,
I'm very sure hata even here.
na uhakika hata hapa
World Cup iko hapa.
World Cup iko hapa.
Hiyo timu yako sijui ndio unasema hii timu yangu, sijui ni Brazil ama sijui gani. Ati ni yangu.
Unasema kwamba hii timu ndio yangu.
Na nabii wa Bwana anakuja hewani kutufundisha neno. Hata hapa ndani. Anafadhalisha kuacha kwanza ile nabii wa Bwana. Kwanza anasema nitafanya nini? Nitasikiza ile imekuwa recorded. Hakuna haja. Wacha kwanza nione hii ball, nione mpira. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I just want to ask at that particular point.
Nataka.
Tuniulize, kwa wakati huo,
When the message of the Lord and the World Cup is going on concurrently,
wakati ujumbe wa Bwana na ule mpira wa kombe la dunia unaendelea kwa wakati mmoja, kwa wakati huo huo,
at that particular time, as you are watching your mpira na wengine wako wanasikiza neno la Mungu,
wakati wewe unatazama huo mpira na wengine wanalisikiliza neno la Mungu,
when the Messiah comes at that point,
ikiwa Mesihi atakuja kwa wakati huo, ni nani atakayeingia?
who will enter? Mtu mmoja aseme. Who will enter the kingdom of God? Who will enter into the rapture of the church?
Nani atakayeingia katika unyakuzi wa kanisa?
Yule alikuwa anaona mpira? Eh? Hallelujah. Hapo yule alikuwa anaona mpira na mwenye alikuwa anasikiza, yule alikuwa anaona hiyo World Cup pamoja na alikuwa anasikia neno la Mungu, wataenda wote mbinguni wakati Yesu anakuja at that particular point. Si ni huyu mwenye anasikiza neno la Bwana. Wewe wa mpira unabaki. You are consuming other contents apart from the content in the scripture, the content of the word of God.
Wewe unatumia vitu vingine ambavyo ni kando na vile ambavyo viko katika neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you see how sin, you just invite sin in your soul?
Je, umeona namna unavyoikaribisha dhambi katika nafsi yako?
Bwana Yesu asifiwe. These things we need to say it plainly so that we can be able to understand.
Hivi vitu ni tuviseme waziwazi tukapate kufahamu.
What are your priorities?
Je, ni vitu vipi ambavyo umeweka kipaumbele?
Have you given God priority?
Je, umempa Mungu kipaumbele
Or you have given the things of the world priority?
ama umepeana kwa vitu vya ulimwengu?
Hallelujah.
Haleluya.
I don't expect that even here, kuna wale ambao ni fan sugu, fan sugu, unajua fan sugu?
Sitarajii kwamba hapa kuna wale ambao ni fan sugu.
Ambaye preacher, the sermon, the preacher anahubiri hapa imefika saa 8, baada ya anaangalia tena, ai, huyu atamaliza saa ngapi? Pastor atamaliza saa ngapi ahubiri? Amaliza mimi niende nione mpira. I don't expect even in this church.
Sitarajii hapa katika hili kanisa,
Meaning you are not really born again properly.
kumaanisha kwa hakika hujaokoka vizuri.
As I gave you my testimony,
Jinsi niliwapa ushuhuda wangu,
Pastor amehubiri vizuri lakini sasa ame keep time, haja keep time, anaendelea kabisa. Sasa mimi najiangalia, pastor nasa amalize tu haraka, mimi niko na game, niko na game. That's how I used to operate before I got born again.
hivyo ndivyo nilikuwa nafanya kabla sijaokoka.
Anasema hata tarudi saa 8, saa 10 tutakuja kuomba sasa. Hiyo session ilikuwa inataka tupate time tu nzuri ya kuomba. Wewe unasema, ai, hiyo kuomba hiyo ni ya pastor peke yake. Mimi naenda kwa mpira, mimi naenda kucheza ball. Hallelujah. So that's how you invite sin in you.
Hivyo ndivyo unavyokaribisha dhambi ndani mwako.
We should be very, very careful and very, very sensitive.
Tuwe makini, tuwe makini sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That is how media and entertainment brings sin to you.
Hivyo ndivyo vyombo vya habari na matumbuizo wanavyoleta dhambi ndani mwako.
You are just watching things, occult things. Sijui kama inakuwa zile za Nigeria za uchawi uchawi, tena unaifurahia sana za uchawi uchawi. Those things, it gets into your mind.
Hivyo ndivyo vinaingia katika nafsi yako, kwa sababu kile ambacho unaona kwa macho yako kinaingia ndani mwako
Because whatever you see with your eyes, it gets in you. And it will defile you. It will defile you.
na vitakunajisi.
Hallelujah.
Haleluya.
So we have to be very, very careful,
Imetupasa tumakinike sana,
because we need to consume only things that comes from the Lord.
maana tunapaswa kutumia tu vitu vinavyotoka kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I think time is not on our side. I need to stop there. Then next week we shall now touch on the new creation or being born again or regeneration.
Nitakomea hapo, na wakati ujao tutaweza kushughulikia uumbaji kiumbe kipya, kuzaliwa mara ya pili,
Having learned from the beginning
tukiwa tumejifunza tangia mwanzo
how the Lord created you,
jinsi Bwana alivyokuumba,
creating the soul, the spirit, and the heart or the body
akiumba nafsi, roho na moyo wako au
or this flesh.
mwili wako,
And how he designed it that you may be able to use it To serve the Lord.
Na jinsi aliitengeza ili kwamba ukapate kumtumikia Mungu.
And we have looked at the genesis of sin
Na tukaangalia chanzo cha dhambi
and how sin came into being.
Na jinsi dhambi ilivyo chanzo chake.
And now we have finished looking at how sin enters a soul.
Na tumemalizia kwa kuangalia jinsi dhambi inaingia katika nafsi.
And we have really stated now that which is the last one is the media and entertainment,
Na tumesoma ile ya mwisho ambayo ni vyombo vya habari na matumbuizo,
which is one of the media of conveying or allowing sin to enter into your soul.
Ambapo ni mojawapo ya njia ambazo zinaruhusu dhambi ingie katika nafsi yako.
Next time we shall continue.
Wakati ujao tutaendelea.
Sijui kama iko swali, uliza, itajibiwa leo. You can ask. Pea Deborah microphone, nataka kuuliza swali, so unajua it's an interactive class. Swali concerning where we have touched.
Swali kuhusiana na mahali ambapo tumejifunza leo.
It will be answered very well today.
Itajibiwa vyema leo.
Hallelujah.
Amen.
So, me, I would like to know, like, according to Psalms chapter 1, like maybe in social media you have seen a post mocking a servant of the Lord. Then people are commenting negatively, then you try to comment positively. Is that a sin? And also, is that like,
Amen.
Is that a sin?
Amen. Any other question? Because we will answer them pamoja. Nani mwingine ako na swali? Stella ako na swali?
Hallelujah.
Amen.
Again, concerning media and entertainment, do you mean those people who are in TikTok, maybe posting maybe the content, are they right or they are wrong? Or we should just shun from using social media completely?
Which content?
It depends. Okay, like you find somebody maybe showing off her, not her body, maybe the way she's dressing, using the song of the church, or maybe the message. Is it right?
And it's doing what?
Maybe a picture, just posted a picture of his or hers, and maybe the background maybe being played there is the song of the church. Maybe they are dancing, they are doing ABCD. Are they right or they're wrong?
Amen. Another question? The last one now. We have a blessed dad in the house.
Praise the Lord.
Amen.
Talking about wrong association.
He is hearing, is listening to every question and is going to answer them collectively today.
Okay, talking about wrong association, I just wanted to get clarity as to whether we should have friends maybe from another religion, say the Muslims, yes, other religions, just friends.
Amen. Amen. Imeisha? Ingine iko? Eva leo hakuna? Hakuna leo? Okay. Amen. Amen. Sasa dada anaenda kujibu hiyo saa hizi zote. Karibu dada.
Hallelujah. Let us worship with one song before I answer, because they're very simple questions really. Hazitaki, hazina headache. Where's the new keyboard? So Bishop atachagua moja itapeanwa zawadi. Tutapea Bishop Moses. Gani naenda? Uchague moja. You have to give. If you receive, you have to do what? Kuna uchoyo. Hallelujah.
Bwana Mungu, ni wewe peke yako, ni wewe Bwana Mungu, ni wewe peke
Prepare, we want to worship, eh?
Kikundi cha ibada mjiandae, tunataka kuabudu.
Msiende mbali. Nataka nione kama mnasoma Biblia. From the abundance of the heart the mouth speaks.
Kutoka kwa wingi wa kinywa moyo hunena.
Inatoka wapi? From the abundance of the heart the mouth speaks. Nataka nione nani anakumbuka mahali iko. Haya mambo mmeongelewa leo ni anaitwangwa Salvation 101. Wokovu 101.
Wokovu moja kwa moja.
Hallelujah.
Haleluya.
From the abundance of the heart the mouth speaks. Inatoka wapi?
Kutoka kwa wingi wa moyo kinywa huzungumza hunena.
My daughter, wewe uko Malindi? Tangia lini? Ah, asante, karibu sana. My daughter is here. Mama Rose, welcome. Iko wapi? Msomi Biblia. Iko wapi? Read it. Read it. Read it please. Yule ambaye anasema aliipata. Iko wapi? Welcome. Welcome. Have a seat. Read it please. Wewe ambao unasema ulipata, iko wapi?
This one is from the book of Luke 6:45.
Aha. What does it say?
Just at the end, a good man brings good things out of the good stored up in his heart.
Yes. Rudia hapo. Na Kiswahili kuwe tayari. Anasema?
Kitabu cha Luka 6:45.
45. A good man brings good things out of the good stored up in his heart, and an evil man brings evil things out of the evil stored up in his heart.
A good man brings out good things. Wow. Conclusion of the sermon, of the teaching. It's a teaching.
For the mouth speaks what the heart is full of.
Yeah. Speaks full of. Soma.
Kitabu cha Luka 6:45, neno la Bwana linasema, vivyo hivyo mtu mwema hutoa mambo mema kutoka kwenye hazina ya moyo wake, naye mtu mwovu hutoa mambo maovu kutoka hazina ya moyo wake, kwa kuwa mtu hunena kwa kinywa chake yale aliyoujaza moyo wake.
Amen. Hazina inatoka wapi? Hazina. When do you get hazina?
Je, unapata aje au unapata kutoka wapi hazina?
How do you store?
Je, unahifadhi kwa njia gani?
Sasa una deposit, eh?
Kuwekeza.
Unawekeza. Unaweza wekeza kupitia kwa macho, unaweza wekeza kupitia kwa masikio.
Unawekeza.
Na ndio unakuta watu wengine wanasengenya from Monday to Monday sababu ya amewekeza kutoka wapi. Maswali ni matatu na ni rahisi sana. Nitajibu kwa kusema sina Facebook, sina TikTok, sina Twitter, sina
Instagram.
niko na, kwa sababu mimi ni professor, niko na LinkedIn kwa sababu naongea mambo ya my profession. Naambia watu nafanya nini, alafu wananipa kazi, napata pesa na nanunua hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulianza huduma, na nataka kuwafunza kitu rahisi sana, inaitwa kukomaa.
Kuna watu hapa hawafai kuwa kwa social media. Hawafai kuwa. Social media ni kama wembe. Wembe ni mzuri ama ni mbaya? Wewe, daktari unaweza semaje hivyo? Na unatumia wembe kwa science suturing, si ndio? Si unatumia? You use it a lot in hospital. Why is it that you are able to use a razor blade? You have matured. You have matured. You know what a razor blade is for.
Unajua
Patia nani na neli nani sahi wembe sahi. Nini itafanyika? In 1 second tutakuwa tunapiga nduru hapa. Kwa sababu mahali atapeleka kwanza ni wapi? Tukianza huduma ya toba na utakatifu, mahali ya kwanza tulitoa watu ni social media. Because people are immature. Yeah? So wakati tulimachua kidogo tukaambia wengine sasa twende tukahubiri. Kuhubiri. Immature people wakafuata huko. Hata ndio maana nilitoka. Because immature walipotufuata huko, sasa tunatusi watu. Hatuhubiri. Mkatusi TV47, haya wamewachapa sasa. Stupid, eh? So she asked, somebody has abused my Lord on social media. So what? Is it your job? Wewe ni Mungu. Nani anatetea watumishi wa Mungu? So sasa umekuwa Mungu, sasa unajibu. Na tuangana na huyo jamaa wa social media. You think by making your defense public inakuongezea wokovu.
Unafikiria au unawazia ya kwamba kwa kuweza kuwatetea katika pahali wazi manabii wa Bwana, sasa hiyo inaweka wazi wokovu wako.
I would rather
Ni afadhali
nisiingie. Unajua kuna principle in social media inaitwa visibility. Ukicomment kwa huyo mtu umemsaidia. Sijui kama mnajua hiyo. Tena umemuundia pesa. Umemsaidia sana. Visibility. Wanataka watu aina mbili. Wale wamefurahi na wale wamekasirika. Wote wa comment. Sasa nilisema shetani ni mjanja. Yeah, jali anaweka tu kitu yote bora aunde pesa. So why don't you go if you feel you want to comment, ufungue mahali na pia nahubiri, comment hapo. Focus on what is being taught, not what the devil is saying.
Lenga kile ambacho kinafunzwa, sio kile ambacho shetani anasema.
Na hapo ndio sasa ulitoka kwa kuhubiri Injili, ukaingia kwa vita, kwa social media, ukatuangana na watu. Sasa umeingia kwa mbinu ya shetani na wewe umeokoka. Huwezi kushindana na mtu hajaokoka kwa matusi. Wewe utafika mahali utaanza kupiga mabreki. Ama utatoka kwa wokovu sasa ndio uone. Na mimi nikagundua kuna watu wengi hawajaokoka hapa ndani. Watu wengi hawajaokoka hapa ndani. Please take a break from social media. I did that.
Tafadhali chukua kipindi cha pumziko kutoka kwa vyombo.
Take a break. Ati ako TikTok, ati anaonyesha dress za toba. Stupid. Eh? You think you'll win anybody to Christ? You make it worse because umedunisha. Because huyo mtu anaangalia hiyo na anaangalia mtu uchi hapo next to you. Unajua anaweza fanya chochote na hiyo picha yako. Yeah? It's not the gospel. This dressing is not the gospel.
Haya mavazi sio injili.
So glorifying them by advertising them on TikTok is not the gospel. It will not win anybody.
Kwa hivyo kutukuza mavazi haya katika ile hali ya kuweka katika mitandao sio wokovu.
If you really have to use TikTok, if you're mature,
Ikiwa inakubidi utumie TikTok ikiwa umekomaa,
weka 3 seconds ya mtumishi wa Mungu akisema repent, utaona vile wataogopa hapo. Hata
weka sekunde 3 tu ya manabii wa Bwana akisema tubuni, tubuni, hata hawatakuja karibu nawe.
repent, they will not even come near you. I have a Muslim friend, very good friend of mine.
Ninaye rafiki wa Kiislamu na tunafanya naye kazi pamoja, na yeye ni rafiki yangu mzuri sana.
We work together. And he's a very good friend of mine. Hata mmoja tulifanya naye PhD,
Hata mmoja tuliweza kufanya naye PhD, hata ameoa Mluya.
hata ameoa Mluya. Sasa tunaongea, kumuuliza, anasema nyinyi Wakristo mko kwa dhambi, ana vile watu wenu wanavaa uchi. So nikamuuliza na nyinyi? Anasema sisi tunaona wasichana wetu wanavaa vizuri nini. Nikamwambia wakati nilikuwa naenda disco kitambo, Waislamu walikuwa wanakuja na buibui, anaivulia kwa mlango, alafu anaingia na miniskirt. Alikasirika sana. Nikawa najaribu kumwambia nguo si wako. Nikasema kile ambacho yule ninayemwamini sasa amefanya ni ameweza kuingia ndani ya moyo wangu na kunibadilisha. Lakini wewe umebadilishwa na sheria. Ukikunywa pombe watakuchapa. Mimi nikikunywa hakuna mtu atanichapa. Kwa sababu wokovu wangu hailazimishwi na sheria. Nimepokea neema kutokana kwa nani? Kwa Kristo. Nikawa kiumbe kipya. Na nikamwambia ndio sababu aliua mwili kwa msalaba. Ndio maana namwamini. Alifanya kitendo ambacho kinawezesha sasa kufanya mtu awe kiumbe kipya. Ndio tofauti yangu na wewe. Lakini ni marafiki, tunakula pamoja, tunaenda kazi. He's a good friend of mine.
Ni rafiki mwema kwangu.
Yeah. Huwezi nishawishi nikuwe Muislamu. Mimi nimejaribu, nimeshindwa kunishawishi akuwe Mkristo. So what? Yesu alisema nini? Niko na watoto ndani na wengine wapi?
Nje
Sasa ameenda nje kuwatafuta. Wengine atawapata kabla unyakuzi, wengine atawapata huko mbele mbele. Kuna vile amepanga wokovu in stages.
katika hatua.
Lakini wale ambao watapatikana kabla unyakuzi waingie, hao ndio wanaitwa biharusi wa Kristo. Ndio kilele cha wokovu wa Mungu. Nimejibu ama sijajibu? Hallelujah. So take a break.
Kwa hivyo chukua mapumziko.
Unajua kama kuna kitu hasa hawa correspondent, kama kuna kitu iliwatoa kwa maombi na kusoma neno na kusikiza injili, social media. Walipata kazi wakasema sasa sisi ni social media. Tunaenda kutuangana na watu hapo Twitter. Sasa wewe unahubiri hapa Samuel, umeng'ang'ana injili hata una sweat. Ukimsimamisha sana, Bishop amesema ni Stupid. Kwa wanyakuzi itafanyikana ukifanya nini? Ukituangana na watu kwa Twitter. I know tuna promote the messages of the Lord, the tag of the Lord. Don't use that as an excuse to compete with your prayer, with your fasting, with your reading of the word, with the listening of the word. There's time for everything.
Usitumie hiyo kama fursa ya kuweza kushindana na maombi yako, kusoma neno kwako na kusikiliza jumbe za nabii wa Bwana.
I'm very glad somebody posted three things remain: prayer, fasting, and word.
Maombi, kufunga na neno.
Social media ni wembe. Unaweza ukajipima, niko kama Amelia ama niko kama Griffin. Ujipime mapema. Wengi wenu mko katikati ya Amelia na Griffin. So achana na wembe, achana tu naye.
Because this is how social media works.
Kwa sababu hivi ndivyo ile vyoo za jamii zinafanya kazi.
Ukianza kuweka hapa tunaangalia, shetani amepanga social media in a way that ana provoke na advertisement na vitu zinakuja hapo. Na as long as imefunguka kwa page yako, algorithm kama umesikia AI algorithm inasoma kwamba umeangalia. So inasema anapenda hizi vitu. Si mmoja wenu siku moja kwa sababu ya stupidity ya social media aliweka pornography kwa wall yetu. Yeah, mpaka ibidi tufunge wall. Hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kuna watoto wako kwa social media. Hawajui ni nini. So in her stupidity akashtuka ameweka hizo vitu anafanya, labda alikuwa anatumia mtu. Mungu akamreport. Pa wall ya kanisa. Mungu akamreport. Why? Wewe, naongea na wewe. Chukua hiyo kiti yako kuja ukae. Chukua hiyo kiti yako. Mnasikiza kitu nasema? Maana nyinyi ndio muhimu sana, watoto wadogo na social media. Just remember,
Kumbuka tu
Amelia Griffin.
Amelia Griffin.
Uko wapi? Hiyo ni scale. Alafu wembe katikati. Okay? Jaribu kupeleka wembe chini, upeleke juu. Ufikirie uko wapi. Ukipa Griffin wembe, it can do an excellent job on a wound. Naweza itengeneza vizuri, aiweke dawa, akate, ashone. He's a doctor. He knows why razor blades were created.
Yeye ni daktari, anajua kwa nini wembe zilitengezwa.
But watoto wadogo wajinga wako social media, ameshika wembe, anajikata. Na unajua most of the time why it's dangerous. Wacha niwaambie leo.
Mara mingi sababu kwa nini hiyo ni hatari ni kwa sababu
It's because it can be used in private.
inaweza kutumika katika maisha ya faragani.
Sema vizuri mama mboga asikie. Mtumishi wa Mungu alisema tumia Kiswahili. Tumia Kiswahili ya mama mboga.
Kisiri inaweza tumika kwa siri.
Yes. Kisiri. Wokovu si wokovu
Wokovu si wokovu
mpaka iwe inaweza kufanyika wapi?
mpaka iwe inaweza kufanyika kwa siri.
Kwa siri. So wokovu wa siri ukifanana na wokovu wa wazi,
Kwa hivyo wokovu wa siri ukifanana na wokovu wa wazi, basi umeokoka, umeokoka.
umeokoka na nini? Umeokoka. Na njia rahisi, saa ingine huwa nawaambia husband and wife,
Na njia rahisi, wakati mwingine nawaambia waume na wake, badilishaneni simu.
badilishaneni simu. Tembea na simu ya mzee wako siku yote.
Siku mzima tembea na simu ya mume wako.
Mbona mnacheka? Why laughing?
Je, kwa nini mnacheka?
Yeah? Why laughing?
Je, kwa nini mnacheka?
Utajua huyu jamaa ako Griffin ama ako Amelia.
Hapo ndio utajua kiwango chake. Je, ako Griffin ama Amelia?
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah. Saa ingine hata vijana, challenge yourselves.
Ndio.
Give somebody your phone. Saa ingine kubali kujifunua ili usaidie mgonjwa kwa wapi utibiwe.
Utibiwe.
Because ikiwa ni shida, afadhali ijulikane.
Kwa sababu ikiwa ni shida afadhali ijulikane.
Unless hutaki kwenda mbinguni.
Ila tu hautaki kwenda mbinguni.
Kama unataka kwenda mbinguni, kubali tu.
Lakini kama unataka kwenda mbinguni, kubali tu.
Kubali. Unajua kama kuna kijana mmoja alikuwa addicted to pornography na mambo ya masturbation, sasa alikuwa anasema ni simu yake inamsumbua. So mimi nashangaa sasa tunaomba, akachukua tu simu, akagonga kwa ukuta. Did he solve his problem? Akachukia simu kuliko moyo wake.
Akachukia simu kuliko moyo wake.
Simu inaamkanga asubuhi inajifungua.
Je, simu inaamka asubuhi inajifungua?
Inatafuta website alafu inakuonyesha, inatembea inakuja kwako. Angalia, angalia. Sijaona simu kama hiyo. Hata AI hawajafika huko. Hata AI hawajafika huko kwamba simu sasa
Hata akili unde haijafika huko.
ifunguke, itembee, ikuje kwako, ikwambie amka. Angalia. Nani anaenda kwa simu?
Je, nani anaenda kwa simu?
Mkono ya nani inashika simu?
Je, ni mkono ya nani inashika simu?
Nani anafungua simu?
Je, ni nani anafungua simu?
Nani anaenda kwa website?
Je, ni nani anaenda katika hiyo website?
So my advice to you,
Kwa hivyo wasia wangu kwenu,
answer moja for the three questions.
jibu moja kwa maswali yote matatu.
Check uko wapi kati ya Amelia na Griffin.
Angalia uko wapi kati ya Amelia na Griffin.
And sometimes you have to make a hard decision.
Na wakati mwingine inakupasa ufanye uamuzi mgumu.
Just take a break.
Chukua tu kipindi cha mapumziko,
Because Biblia inasema,
kwa sababu Biblia inasema
do not test the Lord.
usimjaribu Bwana.
Ati Yesu alitembea kwa maji, mimi nitatembea. Uende utembee basi nione. Don't try.
Usijaribu.
Yeah, don't try. You drown and you bury.
Usijaribu. Utazamia pale na tutakuzika.
Don't try.
Usijaribu.
So zingine unakubali tu.
Wakati mwingine unakubali tu.
Sema I have a problem,
Unasema ninayo shida na jambo na kitu hichi.
yeah, with this thing. It's a temptation.
Ni kitu ambacho kinaleta majaribu.
Nafungua nataka kutafuta the Repentance channel, but channel zingine zinakuja, alafu unajua hiyo macho ya kando. Macho ya kando. Inakuvutia kwa dhambi. Huo ndio ukweli.
Inakuvutia kwa dhambi. Huu ndio ukweli.
So unajiambia tu, like fasting.
Kwa hivyo unajiambia tu, kama kwa mfano kufunga.
Kwa nini fasting imejenga wokovu?
Je, kwa nini kufunga imejenga wokovu?
Fasting has built salvation
Kufunga imejenga wokovu
because you have denied yourself something that leads you to sin for long enough
kwa sababu umejikataza kitu ambacho kimekuongoza kwa dhambi kwa muda mrefu
until you build muscle,
hadi ukajenga misuli, misuli ya kiroho.
spiritual muscle. Mpaka when you meet it again,
Sasa unapokutana nayo tena, sasa we uko juu yake.
you are above it. The way Cain aliambiwa na Mungu, sin is at the door,
Jinsi ile Kaini aliambiwa kwamba dhambi iko mlangoni,
you should master it. Uishinde nguvu.
unapaswa kuishinda.
Lakini alikuwa mchanga, hakuweza.
Lakini alikuwa mchanga, hakuweza.
Sin ikamshinda nguvu.
Dhambi ikamshinda.
So most people in social media, but social media imewashinda nguvu.
Kwa hivyo watu wengi wako katika mitandao ya kijamii, lakini mitandao ya kijamii imeweza kuwashinda nguvu.
Hata nilikuwa na my colleague kazini, alikuwa askofu wa ACK,
Nilikuwa na mtendakazi mwenzangu alikuwa ni askofu kule SK,
addicted to TikTok kama mtoto kabisa.
akiwa ameweza akona uraibu wa TikTok kama mtoto kabisa.
Lakini anaangalia one after the other, nikaangalia mzee anafurahia ujinga yao. Nikasema, look at that.
Nikasema tazama hiyo.
Then I asked myself,
Kisha nikajiuliza, yeye ni askofu?
he is a bishop. Those children doing things on TikTok are sinners. They need Christ.
Hao watoto ambao wanafanya zile vituko katika mitandao ya kijamii, wao ni watenda dhambi, wanamhitaji Kristo.
If you love someone, you don't encourage their sin.
Ikiwa unampenda mtu, basi hauhimizi dhambi zao kwa kuwatazama, basi unahimiza dhambi zao.
By watching them, you are encouraging their sin. So you are contributing to their death.
Basi kwa hivyo wewe unaongeza au unashiriki katika kifo chao, basi hauwapendi.
You don't love them then. It's just like lusting. It's the same.
Ni kama tu tamaa, ni njia ile ile.
Yeah. If you lust after your sister, you're contributing to her death.
Ikiwa utamtamani dada yako, basi unaongezea au kushiriki katika kifo chake.
So you don't love.
Kwa hivyo humpendi.
Na hii inamaanisha nini?
Na je, hiyo inamaanisha nini?
Hujaokoka.
Bado hujaokoka.
If you are born again, you will love somebody to heaven, not to hell.
Ikiwa umeokoka, utampenda mtu kuelekea mbinguni, sio jehanamu.
Do you hear me?
Je, unanisikia?
Nimejibu ama sijajibu?
Je, nimejibu au sijajibu?
Nimejibu ama sijajibu?
Nimejibu au sijajibu?
Kumbuka tu kitu kimoja ukitaka jibu.
Kumbuka tu jambo moja, ukitaka jibu, ukifanya hivi,
Nikifanya hivi inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Amelia na Griffin,
Alafu katikati kuna nini?
wembe.